Tuame upande huo George Job.
Kuna nini na tutafuatilia. Tutafuatilia.
Tuame upande huo. Hivi Dickson Job ni ndugu yako kabisa?
Tutamuuliza. Yeah.
Mdogo wako?
Mtoto wangu.
Mtoto wako kwa maana yani mtoto wa kumzaa ama baba mdogo?
Kwani siwezi kumzaa mtu kama Dickson?
Ndio maana nauliza, yani mtoto wako wa kumzaa moja kwa moja kama baba mzazi, kuna baba mlezi, kwa sababu kuna hadi wanasema baba kisaidizi, watu wanasema hivyo.
No. Yeye ni mtoto wa kakaangu. Yes, kaka yetu wa kwanza ndio mtoto wake wa kwanza. Yeah.
Sawa, umekuwa ukiwasimamia vijana wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu. Kama nitakuwa sikosei, yupo Joseph Mkele, yupo Kibwana Shomari, yupo pia Aboutwalib Mshery pamoja na Dickson Job. Wamekuwa wakifanya vizuri sana katika ligi kuu. Pengine unaweza ukatuambia vitu extra ambavyo unatamani kuviona kwa hawa vijana ukiacha na hivi vilabu ambavyo wanacheza sasa hivi.
Nikiacha vilabu wanavyocheza sasa hivi, vitu extra.
Yaani kuna matamanio ambayo pengine unakuwa unakiyaona kila siku ukiwaangalia kwamba kuna sehemu labda wanatakiwa kufika au ni tayari wameshamaliza.
No, hakuna mtu ambaye anamaliza kwenye hiyo stage. Umri wao ni wa kuanza. Unajua wako kwenye early stages kwa sababu wako kwenye early 20s. Tunasema kwenye football una mature zaidi ukiwa kwenye miaka takriban 23. Na yes, yani unakuwa umemature zaidi. Yani uko kwenye maturity kwenye football. Miaka 23 mpaka 28 hapo unatakiwa ucheze peak football. Yani unatakiwa ucheze mpira wako wa kiwango cha juu zaidi kwenye hiyo miaka 23 mpaka 28. Lakini kuna wengine wanachelewa, wengine wanawahi kabla hata 23. Ushanifahamu? Kwa hiyo nadhani wao wanaenda kwenye mwendo mzuri. Wako kwenye mwendo mzuri, wana 22, 22, 22 years, abu mdogo kati yao. Kwa hiyo Kibwana 22, Dickson 22, wanapishana miezi. Aboutwalib yeye bado mdogo kidogo kuliko kwao. Lakini nadhani wanaenda kwenye average nzuri by performance. Kwa hiyo sisemi kwamba wamemaliza. Still tuna mambo mengi sana ya kufanya ambayo tumeyapanga. Kwa hiyo hawajamaliza pale. Wako kwenye mwanzo wa career yao.
Vitu ambavyo unakuwa unavizingatia mpaka kusema kwamba inabidi uende ukacheza kwenye timu ile pale, kwa sababu tunafahamu Aboutwalib ametokea Mtibwa, Kibwana ametoka Mtibwa, lakini pia Dickson Job ametokea Mtibwa, yupo pale Joseph Mkele anacheza Mtibwa bado. Vigezo ambavyo unakuwa unavizingatia kuhakikisha kwamba namtoa kwenye timu hii nampeleka kwenye timu ile pale.
Kuna swali ambalo watu wengi waga wanapendaga kuuliza, kwa nini wachezaji wote wako Yanga? Alafu na waga nawauliza kwamba kwa nini walivyokuwa Mtibwa wote mlikuwa mmuulizi wako Mtibwa? Yes. Na kuna vitu vingi before doing business, kuna vitu vingi ambavyo unapaswa kuviconsider. Nafasi ya kucheza, maslahi. Mimi huwaga sifanyi transfer kumhamisha tu mchezaji unless nimeshaongea na mwalimu, nimeshajua clear structure ya team na uongozi na nini ambacho nataka kufanya na mchezaji. Kwa hiyo kama vision yao inaendana na vision yetu au project yao ina msingi zaidi kwetu, ina tija kwetu, hapo ndo tunazungumza masuala ya maslahi. Wakati Dickson anatoka Mtibwa kuja Yanga, kocha alikuwa Cedric Kaze. Nilitumia almost dakika 40 mpaka 45 za kuzungumza naye. Kwa nini anamtaka yeye? Atamdevelop vipi? Anataka kumtumia kwenye nafasi gani? Na anataka kumtumia vipi? Ushanielewa? Amependa nini kutoka kwake na mapungufu yake ni yapi? Kwa hiyo kuna vitu vingi. Wakati ule nakumbuka Yanga ilikuwa ni Lamine Moro na Bakari Mwamnyeto.
Watu wameshiba.
Yes, alafu ndo wamemaliza round ya kwanza wakiwa hawajapoteza mchezo and top of the table. Alafu muhamishe mchezaji kutoka Mtibwa kwenda Yanga. Anacheza kwenye hizo positions. Au inaendaje? Unafanyaje? Kwa hiyo na hata wakati hiyo movie inatokea watu wengi waliniambia kwamba ameenda kupotea. Lakini mimi nilikuwa nimefanya mazungumzo na kocha na uongozi kujua kwa nini wamemtaka. Kwanza nijue ni mchezaji ambaye ametakiwa na uongozi, ametakiwa na kocha. Kuna vitu viwili hapa.
Yaani kwamba kuna mchezaji anakuwa anamtaka uongozi, wengine wanamtaka kocha mwenyewe.
Muda mwingine mpira wetu jinsi ulivyo, muda mwingine kuna wachezaji wanasajiliwa kwa matakwa ya uongozi. Sio kama unaelewa. Alafu muda mwingine kuna mchezaji anasajiliwa kutokana na matakwa ya technical bench. Kwa hiyo alafu kuna mchezaji mwingine anasajiliwa kwa matakwa ya pande zote mbili. Technical bench pamoja na uongozi umekaa na kukubaliana kwamba huyu ni mchezaji sahihi. Umeona? Alafu kuna mchezaji ambaye anasajiliwa na uongozi kwamba whether technical bench mmetaka mjataka, lakini huyu ni mchezaji ambaye anatakiwa aje hapa.
Alafu kuna mchezaji ambaye technical bench nasema sisi kutokana na mapungufu tulionayo mchezaji fulani tunamhitaji kwa sababu atatusaidia kwenye hivi na hivi. Kwa hiyo nilitaka kujua clearly ni mchezaji ambaye anatakiwa kutokea upande upi, wa uongozi au technical bench, au ni kitu ambacho mmekaa wote kwa ujumla na mmekubaliana kama mnamtaka. Kwa sababu akiwa ni mchezaji ambaye katakiwa na uongozi without technical bench, maana yake technical bench halitomtumia. Na kama lisipomtumia ni changamoto kwenye development ya mchezaji. Na kumbuka wako kwenye age ya kudevelop. Kwa hiyo they need to play time after time. Wanahitaji kucheza ili wa develop. Umeona? Kwa hiyo wakikaa bench manake umesitisha maendeleo yao ya kimpira. Umri wao unahitaji kucheza mara kwa mara ili waweze ku develop, wakosee, wakosee, wapatie, wapatie, ndio namna ambavyo watatengeneza mwendelezo mzuri. Kwa sasa nilihitaji kujua clearly ni transfer ambayo inafanyika kutokana na nini? Why is that? Lakini majibu yake yalikuwa yako very clear. Ilikuwa ni transfer ambayo ilikuwa inatakiwa kutoka kwenye pande zote. Yes, especially ilikuwa technical bench zaidi na ilikuwa imehitaji. Unajua at first kwenye summer Yanga ilimtaka, lakini haikwenda hivyo. Kwa hiyo by the time wakati ule kocha alikuwa Krmpotich ndo anaanza. Kwa Krmpotich kama nakumbuka alicheza mechi 4 alafu akaja Kaze, if you do remember. Sasa wakati Kaze anakuja dirisha limeshafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo wakampa ripoti mwalimu kama kuna baadhi ya wachezaji ambao tuliwataka lakini hatukuwachukua. Kwa hiyo kama unavyoendelea kumonitor kikosi, you can monitor wachezaji ambao tuliwataka lakini hatukuwachukua. Kwa kama kutakuwa na any ambao umemtaka kutoka kwenye hii list utatuambia ili tumrudie. So by the time ndo Kaze kama point kwamba namhitaji huyu mchezaji kutoka kwenye ile list yao. Kwa ndo maana wakarudi kusema kwamba bwana tunamhitaji tena huyu mchezaji. Kwa nikawaambia I need to know kwa sababu kuna changes za coach zimefanyika. Kwa nataka nijue nani. Kwa ndo pale akasema kwamba hii kocha ametaka, lakini pia uongozi tunatekeleza kile ambacho kocha. Kwa nikamwambia kama ni kocha I need to speak to the coach. Kwa nikaongea na coach for almost 40 minutes. Kwa nini umemtaka yeye na una fulani na fulani kwenye benchi lako? Kwa akana nieleza weakness ambayo anaiona kwenye defense yake na kwa nini anaona yule ni mtu sahihi ambaye anatakiwa kwenda kuziba ile, na nini attributes ambazo yuko nazo huyu na atamdevelop kwa kiasi gani. Umeona? Tukumbuke kwamba Kaze ni moja ya makocha ambao wanajua sana mpira wa vijana. Kwa hiyo alikuwa kuna vitu ambavyo anaviona kwa Dickson na vitu ambavyo yeye alikuwa anataka kumuendeleza. Kwa bahati mbaya sana nadhani alicheza mechi moja chini ya Kaze au hakucheza kabisa. Kwa sababu alivyokuja alipata injury. Kwa kutokea mwezi wa tatu, kutokea mwezi wa kwanza ambao alikuwa amekuja, mechi yake ya kwanza alikuja kucheza mwezi wa 4. So you can imagine your time frame ambayo yeye alikuwa yuko nje injury, ndo wakati ambao na Kaze naye pia muda wake ukawa umeisha, Yanga aliondoka. Kwa hiyo ni kama vile walipishana. Lakini hata baada ya kurudi nadhani alicheza, baada ya kuanza kucheza alicheza vizuri, kwa akawa ameichukua nafasi pia. Kwa akawa ameichukua nafasi akacheza vizuri. So mpaka leo nadhani Kaze labda yuko proud na kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alipendekeza ile move na saizi yuko naye, they work together, kwa it's fine. Kwa hiyo mimi kabla ya kumtransfer mchezaji nazingatia vitu vingi. Sio tu maslahi. Nazingatia vitu vingi. Nafasi ya mchezaji kucheza ikoje? Unless labda hiyo ni transfer ambayo mchezaji mwenyewe anaitaka sana na vitu kama hivyo, lakini even though mimi kazi yangu kubwa ni kushauri kitu ambacho ni sahihi kwanza. Kwa nitamshauri kama ni kitu ambacho napingana nacho, nitamshauri kwa nini napinga. Kwa hiyo naye kama ni kitu ambacho anakitaka, anatakiwa ajenge hoja zake za kunishawishi kwa nini anataka, then to measure hoja ya nani ina msingi zaidi kuliko nyingine na nini kifanyike kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. So that's what I do kabla ya kumhamisha mchezaji.
Sawa, tunaona kuna dirisha la usajili dogo hapa linakuja. Hapa ndo ambapo ulikuwa unataka kuzungumzia. Dirisha linakuja, linakaribia tarehe
15.
15, zimebaki siku chache sana.
2 days left.
Tuambie ofa kiasi gani zimekuja mezani kwa hawa vijana ambao wewe unawasimamia?
Mkataba wa Abu bado. Kibwana ame extend contract. Kwa labda uwe straight kwenye swali lako. Uwe straight kwenye swali lako kwa sababu wao wengine mikataba yao bado.
Mikataba yao bado.
Yes.
Kuna story ambazo zinaendelea kwenye sasa hivi, kumekuwa kuna vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakiandika sana, na mimi ni mmoja wa watu ambao wanapitia kusoma. Kuna wale ambao wanasema kwamba kuna ofa imetoka Simba kuja Kwako mezani kuja kumchukua Dickson Job aende.
Mimi najiuliza kwa nini watu wanailink sana Simba. Why?
Ndio timu ambazo zimekuwa zikishindana.
Azam haiwezi kuchukua mchezaji kutoka hizi vilabu. Azam haiwezi. Mbona kuna wachezaji wengi sana ambao wametoka Simba na Yanga na wakaenda vilabu vingine tofauti na Simba na Yanga.
Inawezekana.
Wapo. Ajib alitoka Simba akaenda Azam. So Azam nayo si Sure Boy alitoka Azam akaenda Yanga. So it's very much possible akaenda na vilabu vingine. Lakini si kuna wachezaji wengine ambao contract zao zilikuwa zinaisha na waka extend pale walipo. Kwa it's very much possible. Mimi to be honest mpaka sasa hivi bado hamna kitu ambacho kiko concrete. Umeelewa?
Hata vile vidokezo dokezo tu kwamba tuzungumze tuzungumze.
Kuzungumza ni kitu cha kawaida.
Mazungumzo yapo, yako mengi.
Kuzungumza, watu kuomba kuzungumza ni kitu cha kawaida. Unajua mimi na respect sana mikataba. Dickson ni mchezaji ambaye bado ana mkataba na Yanga. Na mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu. So sasa hivi concentration iliyopo ni kwenye performance. Cheza mpira wako, malizia mkataba wako, be loyal to your contract. Kwa hiyo tutakuwa loyal kwenye contract yetu. Tutacheza na kuitumikia Yanga kwa kipindi chote cha mkataba wetu. So tunadhani muda sahihi utakapofika kuzungumzia masuala ya mikataba na mambo kama hayo, utakuja wakati tutazungumza. Lakini so far hatuzungumzi masuala ya mikataba ya namna yoyote. Tumefocus kwenye performance. Lakini siwezi kusema kwamba no offers, siwezi kusema kwamba no requests. Requests zipo, offers zipo.
Nyingi sana. Na sio Tanzania tu, kuna watu ambao wanahusisha hata mataifa mengine. Ndo na mimi nataka nijue.
Performance yake imekuwa ni nzuri. Performance yake imekuwa ni nzuri. Hicho ndo kitu ambacho naweza tukasema. So kama performance yake imekuwa nzuri, performance yake ni nzuri, age yake inamruhusu na is gaining experience day after day. So I think yuko kwenye very good position, either to move, either to stay, either to do whatsoever, lakini yuko kwenye very good shape, very good condition. Offers and requests are there. Hiyo ndo kitu ambacho naweza nikazungumza.
Umezungumza kwa namna ambavyo Dickson Job alitoka Mtibwa. Hujatupa story ya Aboutwalib Mshery. Pale golini Young Africans yupo Djigui Diarra, golikipa namba 1 wa nchi ya Mali. Ilikuwaje pia wakati wa kusajili, wa kumtoa Kibwana kutoka Mtibwa kwenda Young Africans? Kwa sababu unatuambia unaangalia na ili kupata nafasi ya kucheza lakini pia na maslahi. Mshery yuko pale na Djigui Diarra. Ulikitazama nini?
Nilitaka apate new challenge. Nilitaka apate new challenge na adevelop. Aboutwalib maisha yake ya mpira ameanzia Mtibwa. Nikisema ya mpira wa kulipwa, umeelewa? Yameanzia pale na amekuwa pale kwa muda mrefu. Alafu ni kama vile akawa amesha cement position yake ya goalkeeping Mtibwa. Kwa hiyo kuna comfortability ambayo alikuwa ameipata. He was comfortable Mtibwa. Kwa hiyo unajua mara nyingine ukitaka mchezaji adevelop mtoe kwenye comfort zone. Anatakiwa atoke kwenye comfort zone aende akakutane na ushindani zaidi. Kwa pale alikuwa tayari kashajihakikishia namba, hata performance yake unaona imekaa tu standard. It doesn't develop. Yaani hasogei tena juu kwa sababu ana uhakika wa namba and everything, anacheza tu normal standard. Sasa mimi naelewa potential yake ni kubwa kiasi gani. Kadri anavyoendelea kukaa kwenye comfort zone, anazidi kulemaza development yake. So I need to move him kutoka kwenye comfort zone aende sehemu ambayo anaweza kupata changamoto. So tuliangalia one for the future. Na mimi of course kwa asilimia 99 au 90 nilihusika kwenye kila kitu cha kuhakikisha kwamba ile move inatokea, au nilimshauri kwa kiasi kikubwa kwamba you have to move kutokea hapa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kwanza uko very comfortable hapa, unaanza kucheza kwenye average performance kwa sababu una uhakika wa nafasi and all that. Unahitaji changamoto mpya kwa ajili ya kuhakikisha unafikia full potential yako. Na wakati ule Diarra alikuwa anaenda AFCON, so kulikuwa na mwezi mzima ambao Diarra atakuwa absent, umeelewa? Kwa hiyo kuna Diarra atakuwa absent for the whole month, kuna mechi za ligi takribani 7 8, alafu kuna michuano ya Mapinduzi Cup iko pale. Kwa hiyo niliona hiyo ni nafasi sahihi kwa yeye kwenda kufeel the pressure ya top teams jinsi ambavyo inakuwa. Lakini sio tu peke yangu ambaye nilikuwa nimelifikiria hilo au whatsoever, lakini hiyo pia nayo ilikuwa inachangiwa na namna ambavyo Yanga walikuwa wanaonyesha uhitaji wao Wa uhitaji wao wa hali na mali kumpata yule bwana mdogo, na ndio maana umeona transfer yake imekamilika. Alikuwa kacheza mechi yake, kacheza mechi ya mwisho na Coast Jumatano. Jumatano usiku katoka Tanga kaja Dar es Salaam Alhamis. Alhamis swala za negotiation and transfers zikawa zinaendelea. Ijumaa ilikuwa ni mechi ya Yanga na Dodoma Jiji, akacheza mechi ya Ijumaa. Kwa hiyo Yanga walikuwa in a very serious need ya goalkeeper. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nataka yeye apate hiyo position, afeel ile pressure, ajue ukubwa wa majukumu na kile ambacho anatakiwa kukifanya na potential ambayo watu wanataka kuipata juu yake. So ni kitu ambacho na yeye kwa ule muda ambao amecheza ilimbadilisha sana maono yake ya kimchezo na kimpira kwa sasa hivi. Lakini pia kingine nilikuwa nataka apate ile elimu ya kuwa na goalkeeper ambaye yuko na high profile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anajifunza kutoka kwa Djigui Diarra, a goalkeeper with a very high profile. Kwa hiyo hiyo nayo anapata kutoka pale, na pressure ya kuwa chini ya goalkeeper kama yule, kwamba unahitaji kufanya nini ili umtoe yule katika ile position. You have to be at your very best ili kumtoa yule pale. Lakini pia all the time inabidi uwe kwenye top performance yako, kwa sababu at any given time ambayo unaweza ukahitajika kucheza, unatakiwa kujua kwamba ile unayocheza ni Yanga. The demand ya results kwa Yanga ni kubwa zaidi kuliko Mtibwa. So muda mwingi concentration yako inakuwa inatakiwa iwe switched on, na ndio maana nilitaka awepo kwenye sehemu kama ile.
Mtazamaji wa Mpenja TV, George Job amefunguka mengi pia kuhusiana na namna ya usajili wa Aboutwalib Mshery kwenda Young Africans, lakini pia Dickson Job kutoka Mtibwa kwenda Young Africans. Amezungumza, natumaini itakuwa umeenjoy. Nikumbushe kutembelea maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi bora za msimu za Simba pamoja na Singida Big Stars.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.